Ninafurumusha madhabahu zao. Moto, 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 pigwa kwa damu ya Yesu. Ninaharibu kila ufalme wa giza, wa kipepo, wa kimizimu. Pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa kwa moto lao, na Mungu akukemee. Mungu akakupe pumziko la ushindi katika kifua chako. Nami ninakifungua katika utukufu wa Mungu aliye hai, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na hiyo hali ninaifuta, haitajirudia tena kwa jina la Yesu. Amen. Makofi kwa Bwana Yesu. Tumezungumza swala la sadaka. Nataka nikaombe na wewe. Moyo wako umekuwa na mabishano sana katika swala zima la kumtolea Mungu sadaka. Likifika swala la kumtolea Mungu sadaka au katika changizo fulani, yani moyo wako kama vile unasononeka, unaumia sana. Unajua adui anataka afunge malango yako ya kufurahia hapa uweponi mwa Mungu, au adui anataka afunge malango yako ya baraka. Ndio maana kuna wakati mpaka unajishangaa, niko vile vile tu, Mungu namtolea sadaka, lakini napofika swala la kuzungumza sadaka unajisikia kama vile yani sivyo, kama vile unaboeka. Hiyo ni roho. Njoo tuombe, na Yesu yuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, na hiyo hali itakaa vizuri kabisa. Njoo tuombe hapa, njoo tuombe. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, imeenda hiyo. Utatengeneza na Mungu wako. Lakini kama unataka uwe dormant, endelea hivyo hivyo, haina shida. Hatulazimishi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu unakuwa unasumbuliwa na mgongo kiasi kwamba mgongo kama vile unakuwa unawaka moto. Ndio maana kuna wakati hata ukilala namna hii kama vile unajisikia maumivu sana. Songa mbele tuombe. Ujue una uhakika kuna ufalme fulani unataka uvamie au unataka ukuvamie, kuvamie mgongo huko. Shandira ra korapozi kesho kandaraba rapo shandaraba korabazi shokoko ndikakandaraba shokozi. Wewe ni Yesu na ni Mungu uliye hai. Asante kwa watumishi wako hawa, asante kwa wanao hawa, asante kwa nguvu zako, asante kwa neema yako. Ni wewe unayeona hata mambo ya sirini, Yesu Kristo. Watoto wako na wanao, maumivu katika mgongo, kuwaka moto, haijalishi ni ufalme wa giza, haijalishi ni ufalme wa namna yote ile, haijalishi majina yao yale yalikamatwa na mwisho wa siku yakaandikwa hivi na hivi. Mungu, nami ninaamuru kwa damu ya Yesu na kwa moto lao, kwa damu ya Yesu na kwa moto lao, kwa damu ya Yesu na kwa moto lao, hayo maumivu katika mgongo, maumivu katika mgongo, nayafuta kwa damu ya Yesu, nayafuta kwa damu ya Yesu, nayafuta kwa damu ya Yesu, nayafuta kwa damu ya Yesu. Na wewe Yesu ni Bwana, katika utukufu wa jina la Yesu. Mungu akakuishe, Mungu akakuishe, Mungu akakuishe katika nguvu zake. Asante Yesu mwaminifu, kwa sababu wewe unashinda zaidi ya kushinda. Amen. Peleka pumziko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Nataka nikamalizia hapa swala la mwisho kabisa. Umemwomba Mungu sana juu ya uzao wako kwamba wamjue Yesu kisawasawa, haijalishi ni wakubwa au wadogo, lakini unaona kiasi kwamba wewe unajihuzulisha, lakini wao hata kama wakijihuzulisha, moyoni mwako amani ile kabisa ya moja kwa moja haipo. Adui anataka avamie, na pengine tayari ameshavamia watoto wako. Kwa kuna muda wote unaweza shangaa lango la mauti likazaa kwao, kwa sababu moyo wako usipokuwa jasiri mbele za Mungu, maana yake lazima utajituhumu, Ukijituhumu kuna roho nyuma yake hiyo ya kutuhumu. Kwa nini, kwa nini, kwa nini? Ile kwa nini kuna roho ndani yake. Kuna roho ndani yake. Funika tu macho. Funika tu macho. Yesu yuko hapa. Na kama ni roho walibambikiziwa, itapita kwako, na ikipita kwako ni ishara ya kwamba Yesu amewakomboa huko waliko, haijalishi wako wangapi. Ninachojua msalabani yote yalikwisha. Ndio maana nina ujasiri kwa Mungu. Rashunda kuku yakapo kusinda rabashuka rabakuzi. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, magharibi, mashariki, kusini, kaskazini, nasemesha kwa jina lako na kwa nguvu zako. Hiyo roho iliyoachiwa katika uzao wa kiuno cha baba huo, cha mama huyo, kama ni nguvu za giza zilitoa sadaka, walitoa sadaka kule, wakafunga na agano, na mwisho wa siku wakasema ni yeye tu atakayeendelea, lakini uzao wake hamna kitu, na ishara ya kwamba hata atakapotoweka yeye, wao watakuwa wazubaufu duniani. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, kama ni roho ya kuzimu, ninaita mahali hapa, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Kama ni ufalme wa giza, ninauita hapa, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Aya, kuanzia muda huu urejesho natangaza, urejesho natangaza, urejesho, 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 urejesho katika uzao wa mama huyo, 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 urejesho, urejesho katika uzao wa baba huyo, urejesho, urejesho katika uzao wa baba huyo. Mungu, katika damu ya Yesu, kama ulivyomwambia Petro ya kwamba nimekupa funguo wala milango ya kuzimu haitalishinda, na ukamwambia nimekupa funguo, utakapokuwa umelifunga duniani litafungwa na mbinguni. Nami nafunga kila mlango uliokuwa umeingiliwa na adui, ninafunga kila malango ya kuzimu, ninafunga kila ufalme, ninafunga, ninafunga. Mwisho wa siku ya Mungu li hai, ninafungulia milango iliyoko magharibi, mashariki, kusini na kaskazini. Mwisho wa siku ninaachilia Roho Mtakatifu akawasumbue hao watoto wao, Roho Mtakatifu akawasumbue, na mwisho wa siku wasogee madhabahuni pa Mungu aliye hai, maana ndipo palipo na raha, palipo na faraja, palipo na baraka, palipo na ushindi katika utukufu wa jina la Yesu. Amen. Aminini tu tumepokea. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua moyoni mwako, moyo wako unakuuma, haina maana unakuuma kimwili. Yaani kuna wakati tunajisikia vibaya haijawahi tokea. Mwisho wa siku nasema kumtumikia hata Yesu hamna maana. Unakuja kanisani lakini kwa kujikongoja. Ishara ya kuja kanisani kwa kujikongoja ni kwamba Yesu bado yuko pamoja na wewe. Lakini pamoja na kuwa Yesu bado yuko pamoja na wewe, kuna ufalme, kuna roho zilizojiandaa kwa ajili ya kukurudisha nyuma. Haina maana adui atashuka kule juu aje, kuna watu ambao watakurudisha nyuma, lakini Mungu anaendelea kukukongoja na kukusukuma. Nataka tuombe na wewe, njoo huko mbele. Njoo mbele tuombe na wewe. Enda kumalizia ombi la mwisho. Alafu kuna mwingine, unajua kwamba mikakati yako uliyokuwepo umemsemesha Mungu, kuna baadhi imefanikiwa, lakini kuna mengine hajafanikiwa, na ulimwekea Mungu nadhiri na bado hujaitoa. Njoo tuombe na wewe. Hizo ni roho. Kama ni roho zinahitaji kupanguliwa na Yesu, zinahitaji kupanguliwa na damu ya Yesu. Njoo mbele tuombe. Bwana Yesu Mungu aliye hai, asante kwa uaminifu wako, asante kwa utukufu wako na neema yako. Udhihirisho wa Roho wako Mtakatifu unaujua na unajidhihirisha kwa namna ya tofauti sana. Neema yako na nguvu zako ya Mungu aliye hai zinatosha sana. Asante kwa ufalme wako, asante kwa nguvu zako. Wewe Yesu wamjua mwanao, wamjua mwanao. Mkumbuke tu katika agano lako, mkumbuke tu katika agano lako, katika jina la Yesu Kristo. Na huo mlango wa ufalme Mungu ninaukataa na kuufunga kabisa kwa damu Iliyomwagika pale msalabani. Asante kwa uaminifu wako, nami namfunika damu ya Yesu mwanao katika utukufu wa nguvu zako, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante Mungu aliye hai kwa mwanao, kwa mtumishi wako. Kumbuke katika agano lako, kumbuke katika utukufu wako. Mwisho wa siku kajizidishe katika maisha yake kwa namna ya tofauti kabisa. Asante kwa damu ile iliyomwagika pale msalabani, kwa sababu wewe Yesu unaweza yote katika yote. Kamfanikishie juu ya haja ya moyo wake, na mwisho wa siku Yesu akasema ndio, wewe Yesu waweza. Miaka 50 ya kuteseka, wewe ni dakika chache tu unaweza kufuta kila ishara na kila namna ya machozi. Basi muishi mwanao katika utukufu wa nguvu za Yesu. Amen. Dada, njoo tuombe. Wa mtoto, njoo tuombe. Leta bebe. Sogea naye, sogea. Kaa hapo madhabahuni. Yes. Bwana Yesu, Mungu uliye hai, asante kwa uaminifu wako, asante kwa neema yako. Mtoto huyu yuko mbele ya madhabahu yako. Ni waajabu mno wewe, waajabu mno. Bado natenda. Ewe Yesu uliyetenda kwa yule kiwete, uliyetenda kwa yule kipofu, nguvu zako hazijawahi kupunguka hata siku moja. Nami mtoto huyu katika viungo vyake vyote, katika mifupa yake, katika mishipa yake, katika mzunguko wa damu, Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, kama ni nguvu za giza, ufalme wa kipepo, ufalme wa kijini, na kila madhabahu na kila matambiko zilipitia pengine kwa baba au kwa mama, masaa na muda huu ninaamuru moto ulao kwa damu ya Yesu, moto ulao kwa damu ya Yesu, moto ulao kwa damu ya Yesu. Ninaachilia uumbaji mpya, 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 uumbaji mpya. Na hiyo roho ninaifumua kwa moto ulao. Fumuka kwa moto ulao. Shakandikira pakarobo zikikikira kashokotaka rupokondi karabakozi. Ninafumua kila mizimu kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Uumbaji mpya upenye mara saba, uumbaji mpya katika mifupa, uumbaji mpya katika damu, uumbaji mpya katika mishipa. Na huyo aliyekuwa ameachilia zindiko na hilo tambiko, kwa moto ulao, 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 ninaachilia mapigo mara saba, mapigo mara saba. Asante Mungu mtakatifu, ninamfunika kwa damu ya Yesu na kwa uwepo wa nguvu zako Mungu aliye hai. Wewe ni Bwana, wewe unashinda katika utukufu wa jina la Yesu. Mshikilie na wewe nikuombee sasa. Mshike nani Beatrice, nimwombee na huyu mama. Usiogope. Unaogopa. Bwana Yesu Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya huyu mama. Ninaomba toba kwa ajili yake. Ninaomba rehema kwa ajili yake. Amkini kuna mahali kuna kosa ilifanyika na likapitia kwake. Mwisho wa siku Mungu adui akaachilia laana na akaachilia mzigo mzito uone. Wewe Yesu unaweza yote katika yote. Kama ni mizimu ya upande wa baba yake, wa mama yake, upande wa bibi yake, babu yake, kuanzia muda huu hiyo roho ninaamuru sasa kwa damu ya Yesu, ninaamuru sasa kwa moto lao, ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu, kila ufalme ndani yako, kila ufalme ndani yako, kila mizimu ndani yako, Ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu, ninachochea mara saba. Moto ya kwanza, moto ya pili, moto ya tatu, moto ya nne, moto ya tano na ya saba. Hizo roho na huo ufalme ninavunja vunja, ninavunja vunja kwa moto ulao. Asante Mungu Mtakatifu, kwa sababu wewe unaweza yote katika yote. Amen. Kachukue mtoto wako, kuwa na amani na mwamini Yesu. Bwana Yesu, asante kwa uaminifu wako, pokea sifa, heshima na utukufu. Asante kwa neno lako, asante kwa utukufu wako. Nisaidie mwanao, niuishe, ni rehema mahali nilipopunguza au nilipozidisha. Mimi ni mwanadamu. Zaidi ya yote, Mungu uliye hai, tunakutukuza wewe. Tunahitaji tukakuone kwa namna ya tofauti sana, lakini kuonekana kwako ni lazima tukutolee, ndio utaratibu wako. Basi Yesu uliye hai, tupe moyo wa kupenda namna ya kukutolea wewe, tupe moyo wa kupenda namna ya kukutolea wewe. Pokea sifa, heshima na utukufu. Asante kwa jeshi lako, asante kwa Roho wako Mtakatifu. Endelea kutufundisha, endelea kuwafundisha na wanao, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na watu wote tuseme amen. Makofi.